Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe mara tena. Asubuhi mwalimu alipita na injili ambayo ningefaa kuizungumzia, lakini bado tutapata tu nafasi ya kupitia hapo kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na swali leo tu ni kujibu swali. Kuna swali ambalo tunafaa kulijibu kimaandiko, na swali lenyewe ni hili: ni nani hupeana wachungaji? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani huchagua wachungaji? Je, wachungaji hujichagua? Wachungaji wanachaguliwa na wanadamu? Wachungaji wanachaguliwa na malaika? Ama wachungaji wanachaguliwa na nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili swali tunataka Biblia iweze kulijibu. Hatutataka mwanadamu kujibu swali hilo. Tunataka Biblia kujibu, yaani ya kwamba Mungu mwenyewe ndiye anajibu hilo swali. Kwa sababu juzi nilikuwa nasoma kwa mitandao, mimi uketi kwa mitandao nikipita pita kule, nikiangalia marafiki wanasema nini, maadui wanasema nini, nchi inaendelea namna gani, wagani wanasema one term, wagani wanasema two term, wagani wanasema no term, wagani wanasema sisi ndio Sifuna, wagani wanasema sisi ndio Ruto. Nasikizanga hizo vitu zote za kuzisoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini leo nataka tuangalie maandiko na tujiulize hili swali. Je, wachungaji huchaguliwa na kina nani? Maana nilisoma kwa mtandao mtu mmoja alikuwa anasema kwamba some people call themselves pastors. Watu wengine hujiita mapasta. Nikataka kujua kuna mtu anaweza jiita pastor kweli kama hajaitwa na Mungu? Hayo mambo yote tunaenda kuyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kila mtu hapo duniani amepewa assignment yake, amepewa kazi yake hapa duniani. Na mtu asionee kazi ya mwingine wivu. Kwa mfano kama mimi nimeitwa pastor, heshimu mimi na upasta wangu, hata kama wewe si mshirika wa hili kanisa. Heshimu mimi na upasta wa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama wewe umepewa kazi ya kuuza kwa supermarket, uza kwa supermarket kama umetulia. Na utaona mimi nimeleta kelele hatujui kuuza. Uza switi, uza mandazi, uza unga, uza soda. Hiyo ndio kazi Mungu amekupa. Fanya hiyo. Na baada ya hizi kazi zote tutawasili mbele ya Mungu. Kila mtu kutoa hesabu yake. Kama pastor ulifanya mambo ambayo Mungu hakusudia kuyafanya, you are not answerable to any man in this world. Ni Mungu peke yake. Ni Mungu peke yake. Utabidi ujibu yale maswali. Nikawa nasoma kwa mtandao mambo mengi. Wanasema wao makahaba ndio wanapatikana kanisani, wezi ndio wanaenda kanisani, wanyang'anyi ndio wanaenda kanisani. Hao ndio tunataka hapa kanisani. Wale watakatifu hawataki hapa. Kama wewe unajua ni mtakatifu, unafaa kuwa mbinguni, hata hufai kuwa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Biblia inasema sisi wote tumetenda dhambi na tumepungukiwa. Hii ndio Biblia inavyosema. Mimi kusimama hapa ni kwa neema ya Mungu. Kwa sababu akisema saa hii siwezi simama hapa, immediately siwezi simama. Lakini ukiona nimekuja na nimesimama na ninanena, huyo ndio amekubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo ndio amekubali. Sasa wache tuulize Mungu mwenyewe, nani hupeana wachungaji? Mtu asome Yeremia mlango wa 3 mstari wa 15. Nani hupeana wachungaji? Kanisa ni kama hospitali. Mtu ambaye ana malaria anaingia hapo. Unaumwa na tumbo unaingia hapo. Una ugonjwa wa sukari unaingia hapo.
Uko na ukimwi, unaingia hapo kutafuta matibabu. Hivyo ndivyo kanisa lilivyo. Tunakuja hapa kumkumbusha Mungu ya kwamba sisi tumetenda dhambi, tumeenda njia zisizofaa, ewe Mwenyezi Mungu turehemu. Lakini mtu ambaye hajatenda dhambi akae kwake, hakuna mtu atamuuliza swali. Bwana Yesu asifiwe sana. Watakatifu wakae wapi? Kwao. Bwana asifiwe. Unajua kuna mtu mmoja alikasirishwa na mama. Aliambiwa kesho wakati kama huu kichwa yako na mwili wako itakuwa imetawanyika. Hakuongea, alikimbia mpaka mahali ambapo Mungu amempa ruhusa ya kuongea. Wewe mimi nikisoma mambo kwa mtandao siongelei huko, nakimbia mpaka hapa kwa madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naongelea nikiwa wapi? Hapa. Mmepata? Yeremia 3:15. Ukipata unasoma tafadhali.
Hii yangu inasema, "Then I will give you shepherds,"
Yako inasema, who is saying I will give you shepherds?
the Lord.
Mungu anasema mimi mwenyewe nitawapa wachungaji. Endelea.
"Then I will give you shepherds after my own heart, who will lead you with knowledge and understanding."
Huyu ni Mungu ambaye anasema. Anasema mimi Mungu nitawapa wachungaji. Wewe uko na mchungaji anapiganga watu makofi, huyu ndio Mungu amekupatia. Sikiza huyo. Kuna mwingine anasema mimi sijui kuongea vizuri. Huyo huyo ambaye hajui kuongea vizuri, huyo ndio Mungu atatumia, maana yeye ndiye amemchagua. Kwa hivyo Mungu ndio huchagua wachungaji. Kwa hivyo unapokosoa wachungaji, unakosoa Mungu, unakosoa kazi ya Mungu, na Mungu hata nyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Chairman yako inasemaje Biblia? Unajua ziko tofauti tofauti.
And I will give you shepherds after my own heart, who will feed you with knowledge and understanding.
Mimi Mungu nitawapa wachungaji. Kwa hivyo hata mtu ambaye ananisikiza leo, whether uko hapa kanisani ama hauko hapa kanisani, ni Mungu amekuruhusu unisikize. Whether unanipenda ama unipendi, Mungu ameruhusu leo. Yaani Mungu amekuamurisha leo unisikize. Whether unataka ama utaki, kwa sababu Mungu ndio hupeana wachungaji. Kwa hivyo leo amesema nikuhubirie kimabavu, yaani lazima leo mimi nikuhubirie. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ndio Biblia inasema, hakuna kitu naongeza na hakuna kitu napunguza. Sasa tuanze kuangalia wale watu ambao Mungu mwenyewe alichagua katika maandiko. Tumwangalie Musa. Musa alikuwa biashara zake za kuchunga kondoo wa baba mkwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anaona kichaka inachomeka na iungui, anasonga hapo kujiuliza kwa nini inaendelea. Akifika hapo, Mungu anamwambia mahali umesimama ni patakatifu, toa viatu. Mungu anaongea na yeye. Mungu anampatia assignment. Mungu anampatia kazi. Anasema Mungu, mimi sijui kuongea vizuri. Mungu anamwambia wewe mwenye hujui kuongea vizuri, wewe ndio utafanya hiyo kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikumbuke pale nyuma pia kuzaliwa kwake kulikuwa kwa miujiza miujiza. Maana wakati huo mfalme alikuwa ametoa amri watoto wote wauawe, lakini yeye akaponea kwa sababu Mungu alikuwa amemwandaa. Hangekufa wakati huo, alikuwa hajamaliza kazi. Alafu huyu amechaguliwa na Mungu mwenyewe, lakini kwa sababu mwanadamu ni wanadamu, Kora anajitokeza na watu zaidi ya 250 wanauliza, kwani wewe ndio Mungu anaongeanga tu ndani yako? Kwani hawezi ongea ndani ya sisi? Kwani Mungu anafanya tu kazi ndani yako? Kwani hawezi fanya kazi ndani? Mungu mwenyewe mwenye kazi akakasirika. Dunia ikameza hao watu wote, hiyo chapter ikaisha. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kora alienda kumkosoa mtu ambaye alikuwa ameitwa na Mungu mwenyewe. Ijapokuwa kwa macho ya Kora aliona si mtu mzuri, aliona ni mtu kigugumizi, aliona ni mtu wa hasira, aliona ni mtu ambaye hafai. Lakini huyo ambaye alikuwa hafai, huyo ndio Mungu alikuwa ameona anafaa. Maana Mungu haangalii nje, Mungu anaangalia roho. Unaweza kuwa na sura nzuri kama ya jirani yangu pale, lakini Mungu hakutumii.
Unaweza kuwa na sura mbaya kama hii yangu. Hiyo hiyo ndio Mungu anasema nataka hiyo sura. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya, tuachane sasa na huyo. Sasa tukuje katika boma sasa. Miriam na Harun tena na wengine wanalalamika juu ya ndugu yao. Wanasema kwani Mungu anazungumzanga tu ndani ya huyu? Kwani hawezi zungumza ndani yetu? Mwenye kazi ambaye alipeana kazi, ambaye ni Mungu, akasema kesho niko na mkutano. Walisababisha Mungu kuitisha kikao cha dharura. Kwa sababu gani? Mtu ambaye alikuwa amepewa kazi na Mungu mwenyewe alikuwa amechokozwa. Ikabidi Mungu ashuke, akasema nataka hao watu wakuje mahali hapa. Akawaambia mwanadamu, hao watu wanaponikosea mimi ongea nao kwa njia hii, lakini huyu mimi naongea naye kwa njia hii. Mungu akakasirika akaondoka. Tazama, Miriamu akabaki kuwa na ugonjwa wa ukoma. Miriamu mwili wake ukawa umeharibika. For the first time tunaona wakitiririkwa na machozi. Tunaona ndugu yao akilia machozi. Akaambia ndugu yao, tafadhali, tumekukosea, tumekosea mpaka Mungu, tunaomba turehemu. Musa akaenda akamulilia Mungu. Akamwambia hao watu wanasema wamekosea. Mungu akamwambia hata kama wamekosea lazima wapate adhabu. Huyo mtu hatasonga. Huyo mtu atakaa hivyo kwa siku 7. Na hivyo ndivyo ilivyokuwa. We imagine mtu ambaye alikuwa anaitwa na Mungu mwenyewe, lakini kuna kikundi cha watu kinaona ya kwamba mtu huyu hafai. Basi uende kwa Mungu mwenyewe, hata wewe uko na uwezo wa kwenda kwa Mungu. Mwambie hii kazi ambayo anafanya mimi akupatia wewe. Mwambie Asunga hafai, mimi ndio nafaa, upewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi ndio Biblia inavyosema. Kuna mtu mwingine ambaye anaitwa Amos. Amos alipoanza kuhubiri, kuna mtu mmoja alikuja akamwambia, wewe toka hapa, hufai kuhubiri hapa, wewe kwenda na huko. Amos akamwambia, wewe sikiza bwana, mimi sikuwa nabii wala sikuwa mwana wa nabii. Mimi nilikuwa nafanya kazi zangu za kutunza mikuyu. Nilikuwa nafanya kazi zangu za ukulima. Kumaanisha huyo mtu alikuwa mtu mkubwa, alikuwa na pesa yake. Lakini Mungu akanitoa kwenye kazi zangu, akanileta hapa nihubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo alikuwa anajaribu kumwambia wivu wako wewe ni kama chura anayepiga kelele, hawezi zuia ng'ombe kukunywa maji. Bwana asifiwe sana. Haya, sasa tuseme kwa mfano, mimi si pasta yako, kulingana na maoni yako. Sasa ni kwa nini ukosoi mtu ambaye kuhubiriani? Pilipili ambayo hujakula wewe inakuwashia nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha wanapotas wenyewe waseme huyu mchungaji wetu hafai. Lakini sasa wewe mtu kutoka huko huko, sasa kutaja ni wapi huko huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu mwingine pia tamzungumzia. Anaitwa Peter, yani Petro. Petro alikuwa kazi yake ya kuvua samaki. Na alikuwa anaifanya vizuri zaidi. Hata wakati hajapata kitu, bado alikuwa anafurahi. Kwa sababu Biblia inasema alikuwa anaosha nyavu na usiku hakuwa amepata kitu. Yesu Kristo anakuja na unapata samaki mingi sana. Kwanza alimwambia bwana mkubwa, nimefanya kazi ya kuchosha usiku mzima, sijapata kitu. Yesu akamwambia rudisha nyavu kwenye maji. Akasema kwa sababu ya neno lako nitarudisha. Akarudisha, akapata samaki nyingi sana. Yaani biashara ikawa imenawiri, biashara ikawa ni nzuri. Yesu akamwambia sasa, nataka uachane hii kazi ya kuvua samaki, nataka uende uvue watu. Alimtoa kwenye kazi yake. Hata kuna mahali Petro analalamika, anauliza sisi tumewacha vyote tukakufuata wewe, tutapata nini? Alikuwa anakumbuka zile samaki walikuwa wamekamata siku moja nyingi. Imagine Mungu alimtoa kwa kazi yake.
Ili aje awe mhubiri. Wahubiri nani hupeana? Wazee hawapeani wahubiri. Viongozi wa kanisani hawapeani wahubiri. Ni Mungu mwenyewe huteua wahubiri. Ijapo